Spika, kwa kunipa fursa na mimi niungane na wenzangu kuipongeza sana wizara kwa kazi nzuri wanayofanya, ye Waziri Mavunde pamoja na timu yake. Kulingana na muda, naomba pongezi zangu ziishie hapo na nianze pia kwa kuunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa na maeneo kama manne ya kuzungumza. La kwanza ni swala la Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini. Tungeomba sana wizara itazame hii kama ndo roho ya wizara, kwa maana ya kwamba wanahitaji kuwezeshwa kwa kiasi kikubwa ili waweze kufanya kazi zao za utafiti, lakini pia na kuweza kutambua maeneo yote ambayo yana rasilimali ya madini. Lakini lingine pia tunazo tafiti nyingi ambazo ziko tayari kama Profesa Muhongo alivyosema, ikiwemo na tafiti ya Profesa Muhongo ambayo ipo. Niombe sana wataalamu wetu pia wachukue muda mzuri wa kuweza kuzipitia zilizoko katika ofisi zao, kwa sababu hata yanayotokea tulipata taarifa zisizo rasmi na aliwaambia baadhi ya watendaji kwamba kulikuwa na taarifa ambayo ilikuwa inazungumzia masuala ya mlipuko ule ambao ulifanyika Hanang. Kuna tafiti ambayo ipo imefanyika inazungumzia kwamba huenda kwa baadaye ingeweza kutokea. Labda kama wangekuwa wameipitia pengine tungekuwa na tahadhari na tusingeweza kupata haya. Hata ukiangalia yale ya Mbeya na kule kwingine. Kwa hiyo niombe sana wataalamu wajikite pia katika kuangalia tafiti zilizoko ndani ya ofisi, lakini pia waendelee kufanya tafiti mbalimbali ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Lazima tuangalie hata wafanyabiashara wanawekeza kwenye matangazo zaidi, basi sisi tuwekeze zaidi katika swala zima la utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili naongelea habari ya ushiriki wa wizara katika maonyesho na makongamano mbalimbali ya kitaifa yanayofanyika. Nilikuwa naangalia kwenye taarifa ya waziri, sikuona mahali ambapo pengine wamezungumzia matokeo yake au namna ambavyo wizara imeweza kuadapti baadhi ya yale tuliojifunza au waliojifunza katika maeneo hayo. Nimesema tuliojifunza kwa sababu na mimi nilipata bahati ya kushiriki mkutano mmoja. Hiyo pia inatusaidia kwa sababu unakuta teknolojia za wenzetu ziko juu sana, ziko mbali. Lakini kuna fursa za kujifunza, kuna fursa za watu wetu kujengewa uwezo. Basi walau atakapo wind up tuweze kuona haya makongamano yote na kazi kubwa iliyofanyika kimataifa na kitaifa, ni wapi ambapo pengine kama wizara kuna kitu tumetapa ambacho kinaweza kutusaidia kusukuma wizara yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine nitaongelea swala zima la utoaji wa ardhi, hasa pale ambapo mtu anaingia ana leseni yake ya madini. Mara nyingi tumekuta tunawaondoa wachimbaji wadogo wadogo kwenye yale maeneo kwa sababu tu mtu ana leseni. Ningeomba sana, tunahitaji kutengeneza matajiri wadogo wadogo wanaokaribia kwenda kwa wakubwa wengi. Kwa ni vizuri katika zile ardhi wanapotoa tuone namna ya kutunga sheria kwa nayo iwalazimishe walau mwenye ardhi ile apate hata asilimia ndogo ya kuweza na yeye kuendelea kufaidika na ardhi yake, kwa sababu ana haki zote za kumiliki ardhi na huyu ana haki zote za madini. Lakini ukienda kwenye sheria ya ardhi kifungu namba 181, watu wa sheria watanisaidia, watanikosoa, I'm stand to be corrected, kwamba unapokuta kuna mgongano wa sheria hizi, bado sheria ya ardhi inasimama na inampa nguvu yule mwenye ardhi yake kuendelea. Basi tuone namna ya kuweza kuwajengea uwezo hawa waweze kutumia ardhi zao. Lakini pia kuna swala la ulipaji fidia katika maeneo hayo. Kuna maeneo kwa mfano Geita mji, eneo lile liko tayari kwenye leseni ya mtu, lakini wale watu nyumba zinaanguka. Niombe sana, na tumeshalisema pia hata kwenye kamati, mimi ni declare interest, ni mwanakamati, wale watu tunawatesa. Kama mwekezaji hajawa tayari kuchukua lile eneo, awaachie waendeleze maeneo yao, akilihitaji aje alipe kwa thamani ya sasa, kuliko kuwaweka tu watu wanaendelea kuteseka na ardhi ni ya kwao. Niombe sana haya tuyaangalie kama serikali, kwa sababu tumejikuta tuna yumba katika masuala mazima ya kuwawezesha hawa vijana wetu. Niombe sana hilo. Swala lingine ni swala la majadiliano ambalo limezungumzwa, wenzangu wamelizungumza. Naomba niseme tunalo lichukue muda mfupi. Tunao wenzetu kama Mama Masasi na Geita Gold Refined Mining pale kwake, wanahitaji kupata hizi dhahabu kwa maana ya kwenda kuchakata, na BOT ingeweza kupata mzigo mkubwa kama hii ya Mwanza ingewezeshwa na ile ya Mama Masasi Geita ingewezeshwa, tusingekuwa pia na changamoto sana ya fedha za kigeni, kwa sababu wangepata mzigo mkubwa wa kuweka. Kwa lazima pia haya majadiliano yaende kwa haraka, maanake tunakuwa kama tunawabembeleza kwamba angalau sehemu yake aiache chakatwe hapa. Huko ni kubembeleza mtu, wakati sisi tunahitaji kupata material ile kwa maana ya kuweza kuwezesha Hizi gold refinery zetu ziweze kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la mazingira. Swala la mazingira, kuna mahali ambapo kwa kweli watu wetu wanapata shida. Kwenye taarifa ya waziri imezungumzia katika mikoa 30 hiyo ya kimadini wamefikiwa wachimbaji wadogo 22,431, lakini hawa wote wamejikuta wamekwenda kinyume na taratibu. Kwanza katika swala zima la kutorudishia yale maeneo kufikia mashimo, swala zima la kutumia vibaya vifaa vya kujikinga, lakini kuna swala la matumizi yasiyozingatia utumiaji sahihi, kuna swala la uhifadhi usio salama kwa baruti na vilipuzi. Sasa hii ni hatari, Mheshimiwa Naibu Spika. Tuombe sana. Mimi naomba hapa wizara ijikite katika elimu zaidi. Hawa wachimbaji wadogo wanafanya kazi ile, lakini pengine si wote waliopata elimu ya namna bora ya kutumia vile vifaa vya kinga, namna bora ya kuhifadhi mazingira pale ambapo wanakuwa wameshafanya kazi zao, lakini pia namna bora ya wao wenyewe kujilinda na kazi ile ambayo wanaifanya. Niombe sana wizara ichukue muda mwingi katika swala zima la kuwaelimisha ili waweze kufanya kazi yao vizuri, na tusijikute tunapata hasara kwa wachimbaji wetu kujikuta wameumia kutokana na matumizi mabaya ya vile vitendea kazi wanavyofanya navyo kazi. Swala la STAMICO, kwanza nipongeze sana serikali kwa kulifufua shirika hili na kulipa uwezo wa kufanya kazi. Katika mambo ya msingi ambayo wizara pia imefanya pamoja na wingi wa mazuri waliofanya, lakini kwa swala la STAMICO limekwenda vizuri sana. Ombi langu, kwa sababu ile ni kampuni inayofanya kazi yake kibiashara na ana ushindani na makampuni mengine makubwa ya mining, ningeomba sana tuangalie upya kama ambavyo tumesema katika maeneo mengine, ile sheria ya manunuzi, taratibu za manunuzi zinawakwamisha. Wafanye katika utaratibu ambao utafanya kazi zao ziwe rahisi. Habari ya kwenda kufuatilia yale, kwa kweli tunawarudisha nyuma hawa wenzetu, wanashindwa kwenda na ile kasi ya ushindani ambao tunatakiwa waifuate kabisa. Kwa hiyo ningeomba sana hili, kwa sababu ni swala ambalo limekaa katika utaratibu mzuri, wanawagusa wachimbaji wadogo wadogo kwa sehemu kubwa, na wameleta vitendea kazi vinakwenda kuwasaidia wale vijana katika swala zima la uchimbaji. Kwa hiyo ni vizuri pia wakaangaliwa katika taratibu zingine za kimanunuzi, angalau wajitegemee, kwa maana ya kwamba iwe ni taasisi ambayo haina ule mlolongo, iende sawasawa na taasisi zingine ambazo zinafanya kazi kibiashara na zina ushindani wa kibiashara. Ukitaka kuishindanisha na makampuni mengine, tutakuwa tumeirudisha nyuma sana. Nimalizie Mheshimiwa Naibu Spika, kuungana mkono na wasemaji wote waliozungumzia swala la CSR. Wakati tunaliangalia kwa kweli lilikuwa linatia huruma. Wanapoongea wale ambao wanafaidika, walitakiwa wanufaike na hiyo. Unakuta pesa zinatengwa nyingi, lakini kinachofanyika pale hakiendi sambamba na matarajio ya wananchi. Kwa hiyo nadhani na mimi nasisitiza pale tuone namna nyingine ya kuangalia upya swala la CSR katika hawa wawekezaji, pamoja na kwamba kwenye taarifa inaonekana bilioni 17 zimetumika kwenye masuala ya CSR, lakini actually ukienda kuangalia kwenye maeneo utajiuliza kweli hizi bilioni 17 zimefikia hatua hii kweli? Haya yaliyoko haya ni ya kiasi hiki? Kwa hiyo tuone tu namna bora ya kushirikisha kama ambavyo CSR zingine zinatumika, na hii sio kwamba hawa ni exceptional kwamba wao wawe na utaratibu tofauti na maeneo mengine. Hapo tutakuwa tumesaidia maeneo yanayonufaika na CSR katika uwekezaji wa madini. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena kupongeza waziri na timu yake yote, lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameiangalia sekta hii na kuweka pia waziri kijana ambaye anakwenda spidi kubwa pamoja na mahitaji ya taifa. Baada ya muda mfupi nadhani madini yatazidi kuongoza katika swala zima la mapato ya taifa hili. Asante, naunga mkono hoja.
Asante.